Wengine washuke kwa chini wasipande kwenye.
Ndugu Mheshimiwa Mbunge, Waheshimiwa madiwani, mwenyekiti wa halmashauri, lakini pia natambua uwepo wa mkurugenzi wa halmashauri ya Njombe DC, ndugu watendaji mbalimbali, vijana wenzetu wa Mtwango Youth Technology Center, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, awali ya yote nami nimshukuru Mwenyezi Mungu aliyetujalia mpaka muda huu tukiwa wazima wa afya na kuweza kufika katika eneo hili. Lakini kipekee niwashukuru sana wananchi wa maeneo haya pamoja na vijana wenzetu wa Mtwango, kwa kweli tuwapigie makofi mengi sana. Ndugu Mtwango Youth Technology, kwa kweli hongereni sana. Mimi binafsi pamoja na timu yangu wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa ambao tumepewa dhamana hii na Daktari Samia Suluhu Hassan kukimbiza Mwenge huu wa Uhuru ndani ya halmashauri 195. Kwa kweli leo hii tumeanza ziara yetu ndani ya halmashauri ya Njombe DC. Kwa kweli huu ndio mradi wa kwanza ambao tumeuanza na mradi ambao unawahusu vijana. Kwa kweli niwashukuru sana viongozi wa halmashauri wakiongozwa na waheshimiwa madiwani. Kwa kweli mwenge wetu wa uhuru unaendelea kuonyesha matumaini mbalimbali, kuonyesha upendo na heshima, lakini pia unamulika ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa kweli vijana hawa leo hii wameupa heshima sana mwenge wetu wa uhuru. Naomba tuwapigie makofi mengi sana. Mimi niendelee kuwapongeza kwanza kwa kuonesha uzalendo na ubinadamu, lakini pia na ukakamavu juu ya halmashauri yetu. Lakini vile vile niendelee kuwapongeza kwa kuonesha jinsi gani vijana wa Kitanzania, jinsi gani vijana wa Njombe, lakini jinsi gani vijana wa halmashauri ya Njombe mko tayari kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli hongereni sana. Ndugu wananchi na ndugu vijana, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan wakati anaingia anakabidhiwa kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna mambo mengi aliyafanya kama ni kipaumbele chake juu ya kuwasaidia wananchi wa Tanzania ndani ya taifa hili, ikiwemo swala zima la kuhakikisha anawasaidia vijana wa Kitanzania juu ya kuhakikisha wanatumia fursa zilizopo katika maeneo yao. Na ndiyo maana akaelekeza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan vijana wote ama halmashauri zote zihakikishe zinatenga pesa za mapato ya ndani kwa ajili ya kuwasaidia vijana. Na ndio maana leo hii kwenye manispaa zetu na halmashauri zetu kuna 10% ambazo zinaenda kwenye kundi kubwa la vijana, na asilimia hizo zimegawika katika makundi matatu. Kuna kundi la vijana, wanawake pamoja na watu wenye mahitaji maalum, na sisi vijana wote tumepewa 4%. Kwa kweli mimi niwashukuru kwa kutumia fursa hiyo na kuona ipo haja ya kuhakikisha mnaendeleza, mnaonyesha utu na uzalendo kwa vijana wenzenu ndani ya halmashauri hii. Leo hii ndugu mkurugenzi ameniambia na ndugu viongozi mbalimbali na taarifa yenu imesema pesa nyingi sana mmepewa kwa ajili ya kuendesha mradi huu, na mradi huu unaenda kuwasaidia wananchi wengi, lakini pia unasaidia miradi ambayo sisi kama halmashauri tunatekeleza, ambayo kama serikali kuu inatekeleza ndani ya maeneo yetu. Leo hii halmashauri haipati tena shida kwenda kutafuta kokoto mahala popote. Leo hii kokoto tunanunua kwa vijana hawa wa Mtwango. Kwa kweli tuwapigie makofi mengi sana. Na mimi nimefarajika kuona vijana hawa wana usajili wote, kwa maana hatua zote za kiusajili wamepitia, lakini pia wamejiunga katika mfumo wa NeST. Kwa kweli hongereni sana sana, kwa sababu serikali sasa hivi imeelekeza manunuzi yote ama vitu vyote ambavyo serikali itakuwa inatumia kwa ajili ya ujenzi, basi lazima uwe na mfumo wa NeST, na vijana wetu wamekamilika na tenda wanapata. Mkurugenzi ameshaniambia tenda zote ambazo zinatokea ndani ya halmashauri hii ama wilaya hii basi wanaweza kupata. Kwa kweli hongereni sana. Ombi langu kwenu, endeleeni kuhakikisha mnaunga jitihada na mnaendeleza mtaji wenu, lakini pia mnaendeleza hii kazi yenu ambayo mnaifanya. Isiwe leo hii Mwenge wa Uhuru umefika hapa kuleta matumaini, kuleta upendo na kuleta heshima, ikawa ndiyo chanzo cha ugomvi baina yenu.